Naitwa Kelvin Mwakanjuki, ni meneja mkuu katika kampuni ya Agreen Mind Company. Ni kampuni ambayo inaongozwa na imeanzishwa na vijana wa Kitanzania kama mnavyotuona, lakini tunajua ingekuwa ngumu sana kufikia watu ambao mmetuzidi maarifa, huenda ujuzi, huenda umri, kama tusingekubali sisi wenyewe kubadilika fikra ambazo tuko nazo juu ya jamii ambayo inatuzunguka, na hiyo imetupa nguvu sana mpaka leo hii kuweza kufika mahali hapa. Kwa hiyo kwa hilo tunamshukuru Mungu, lakini pia kipekee nipende kumshukuru sana mkuu wa shule wa Mwambisi Forest. Amekuwa baba kwetu toka mara ya kwanza ninapata mawasiliano yake, mara ya kwanza naonana naye, urafiki ambao ukaanza kujengeka na mpaka leo hii tumefika mahali hapa. Amekuwa mtu mzuri sana kwetu na hatukuwa tunawafahamu nyinyi, lakini kupitia mkuu na baadhi ya wawakilishi kama mama pale na mwalimu pale, ndio imetupa imani ya kuona hatuna kigezo cha kusema tuna sababu ya kushindwa kwenda Mwambisi Forest. Kwa hilo pia mwalimu tunashukuru sana. Kipekee pia napenda kumshukuru mamangu. Yeah, ni mamangu. Kwa hiyo kijana aliyekuwa anazungumziwa ni mimi hapa. Napenda kumshukuru sana. Sijajua kama kwenye list ameniweka au ashanitoa. Sijajua, ila natumai nitakuwepo. Wakati nasoma kulikuwa na niliwahi kuelekezwa na kaka kwamba lazima uwe na orodha ya mapato yako. Kwa kipindi hicho nilikuwa sijaanza kupata mapato. Kwa katika watu ambao nilikuwa naeka na nilikuwa sina mkopo wa health. Kwa katika watu ambao nilikuwa nimeweka kama vyanzo vya mapato ni mamangu hapa. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini pia nimshukuru kipekee kwa kunisaidia kupokea timu ya Agri. Ilikuwa ghafla sana, lakini akalipokea na namshukuru sana kwa hilo. Haya, ni mengi yamezungumzwa. Mwaka wa kwanza baada ya kuanzishwa kwa kampuni, target yetu kubwa sana ilikuwa ni kuwafikia watu wengi, ili kuona progress za kampuni zikienda kwa haraka zaidi. Lakini katikati ya hizo hatua tukagundua kwamba kuna historia nzuri ambayo tutaipoteza katika huu mchakato wa kutengeneza ndoto ambayo tuko nayo. Mwaka wa kwanza katika sisi kuanza kuwatafuta au kuwa approach watu, tulifanikiwa kupata watu zaidi ya 50 kwa mara moja tu, kujituma tu, leo twende hivi, leo twende huku, leo twende kule. Na wengi walikuwa wanafurahishwa na yale maneno ambayo au inspiration au maarifa mapya ya ukombozi wa fikra ambayo tulikuwa tuna inject kwao. Lakini katika progress ya kufuatilia wale watu ambao tulikuwa tumewafikia, tukagundua kitu kifuatacho. Kwanza, uenda wazimu, nakumbuka kaka alinifundisha hili. Uenda wazimu ni kutegemea matokeo makubwa bila ya kubadilisha namna unavyofanya. Hata hapa unaweza ukawa umesikia, ukawa influenced, umeguswa, lakini tukiondoka hapa gari likishapiga reverse, ukishakutana na mazingira ambayo umetoka asubuhi, utashangaa unarudisha fikra zile zile. Kwa hiyo ni namna moja ya uenda wazimu. Yaani unataka matokeo makubwa lakini hutaki kubadilisha namna ambavyo unafanya. So the very first step ya wewe kufanya ni kubadilisha vile ambavyo ulikuwa unafanya kabla hujafika leo. Ni hatua hiyo tu ambayo itakuwezesha kutoka hapo ulipo. Nakumbuka wakati tuna draft ratiba, kuna mtu akatuambia kwamba angetulink na Mheshimiwa Mrisho Jakaya ili tukitoka Mwambisi twende kwa mheshimiwa, lakini pia tukapate muda wa kutembelea mashamba yake, tukapate muda wa kumweleza ndoto na maarifa tulionayo. Lakini tukawaza, akili yetu ya kwanza ilituambia ni watu wa Mwambisi, na ratiba yetu ya kufika mpaka kuondoka ilikuwa inatuambia Mwambisi. Kwa nini ghafla tuanze kuwabana watu wa Mwambisi kwa ajili ya update ambayo imetokea? Kwa hiyo hii yote tumethamini uwepo wenu. Sisi hatuangalii ni mamilioni au maelfu ambao watakuwepo. Sisi tunaangalia ni nini ambacho tunakiimpose Ndani ya akili za watu ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo kwa hilo pia naomba niwaambie kwamba haya tunayowaambia, haya tunayoyatoa kwenu, kama kaka alivyosema, ni sadaka. Kwengine wakija ofisini wanalipa consultancy fee. Tulipata muda mgumu sana na management. Mr. Simba anatuambia tunawakaribisha, tutakuwa na watu hawa. Management asema kwa yani just like that tutoe sisi, wao wasitoe. Lakini tukafahamu umuhimu wa hichi ambacho tunakifanya. Mara nyingi tunaamini kwamba una nini na unaona nini. What do you have and what do you see? Sio mpaka mtu akuletee mamilioni ndio uanze kuact. What the little thing you have, what do you have and what do you see from that what you have? Kwa hiyo nipende tu kuambia endapo hautofanya wewe kama wewe, zinaweza zikawa feelings tu hapa, ndio maana umesimama umeongea, lakini you have to stand. Baada ya hapa, wewe kama jifikirishe. Nitawapa mfano miwili, nitajaribu kwenda haraka. Mimi ni meneja kwa nakutana na watu wengi, sana sana wateja, kwa najifunza vingi kutoka kwao. Mtu wa kwanza alikuwa na ni familia mbili zilikuja. Kwa hiyo huyu mzee wa kwanza yeye wakati anaanza sasa maisha alianza vizuri sana na bado yuko vizuri sana, na alianza na miradi, akawa na magari, anamiliki ardhi, anajenga kumbi za starehe. Hizi ni aina nyingine za uwekezaji. Leo hamtotusikia tukisema tunawataka mwekeze ndani ya kampuni ya Agreen. Tunaamini the little knowledge ambayo tumewapa itawapa chachu ya kujitafakarisha kila mmoja mmoja, nini ufanye ukiondoka kizazi chako kirithi. Sisi kwetu tunaamini kwamba kilimo kinaweza kikarithishwa kwa jamii inayofuata. Kwa huyu mzee watoto walikuwa na furaha kwa sababu wanajua kesho na kesho kutwa, na hata mzazi alikuwa na furaha kwa sababu anajua nikiondoka mwanangu wa kwanza anaweza akasimamia usafiri, maisha yakaendelea hata kama kazi itakuwa shida. Kijana wangu wa pili anaweza akasimamia bar au hizi restaurants ambazo amezianzisha. Hivyo baada ya muda, kutokana na ufinyu wa usimamizi, kutokana pia na ugumu wa ratiba zake, watu ambao alikuwa amewapa ile miradi waiendeshe wakawa sio waaminifu. Kwa baada ya muda gari likapotea, baada ya muda restaurant ikafungwa, baada ya muda kila kitu kikapotea. Akabaki yeye kama yeye kupambania kwa ajili ya familia. Kaka amesema ILO, International Labour Organization, ilitoa expectations au tabiri za miaka 5 kwamba katika kila familia kutakuwa tuna mtu mwenye cheti lakini hana impact katika jamii. Nje hana impact, hana kazi. Lakini sisi ambao wazazi wetu ambao mmetutangulia hamkuliona hili, mliamini kwamba na sisi tutafika kama nyinyi mlivyofika. Moja ya factors ambazo zinapelekea sasa hivi kuwe na ukosefu mkubwa wa ajira ni kutokana na hizi free ni nzuri, lakini just imagine tuna input vijana wengi sasa hivi form 4 anafanya mtihani kwa kutumia calculator. Wakati sisi na wazazi wetu tunasoma form 4 ulikuwa unaingia na akili yako. Same nasikia la saba pia kama sijakosea, na nafikiri wanaanza kutumia calculator. Hii yote ni mrahisisho wa watu wengi kufaulu bila kutengeneza mazingira mazuri ya watakapotoka watafanya nini. Sasa kama huku juu mazingira hayatengenezwi vizuri na wazazi tupo tuna observe nini tunafanya kwa ajili ya kubadilisha fikra za watoto ambao tupo nao, kwa kweli ni mahangaiko. Kwa hiyo huyu mzee sasa hivi yupo anafanya kazi, lakini watoto wapo, ILO ina apply sasa katika familia yake. You see? Hamna mtoto, wapo watoto wamemaliza. Nini atakirithisha wakati watoto wanaendelea kutafuta ajira? Nini mtoto afanye ambacho mzazi alikiweka kama msingi wa kwamba mwanangu akimaliza atafanya kitu fulani? Ni maumivu makubwa sana. So tuna jukumu la kufanya maamuzi leo. Cha pili, nilifurahishwa kaka alivyoniambia kwamba tuna cancel schedule ambayo imejitokeza ya kwenda sehemu nyingine, tutabaki na plan ya Mwambisi Forest. Kwa sababu gani? I refer, kuna mtu mmoja tunapenda sana kumsikiliza na kusoma vitabu vyake, anaitwa Jack Ma. Huyu ni tajiri wa China, lakini pia ni mwanzilishi wa kampuni ya Alibaba Group.
Yeye anasema wakati anaanza kampuni yake alikuwa na wazo la kupeleka internet China. Kipindi hicho China kulikuwa hamna masuala ya internet kabisa. Kwa kila mtu akanambia sasa uta benefit nini from internet? Lakini pia Jack Ma yeye alienda mbali zaidi akasema lengo langu sio kuwasaidia watu wenye hela. Lengo langu nataka ni deal na watu wadogo ambao wanaonekana wana mapato madogo. Kwa sababu mtu mwenye pato dogo sio kwamba hajui kusave cost. Mtu mwenye pato dogo anachotaka kusikia ni how can he or she multiply the amount ambayo anayo. You see? Kwa hiyo alikuja na hiyo solution tu kwamba changamoto ya watu wenye mapato madogo ni hawajui how can they multiply kiasi kidogo cha fedha ambacho wako nacho. Today Jack Ma is the richest person China kwa sababu alishika mikono au aligusa maisha ya watu ambao walikuwa na mapato au kipato kidogo. Hakutaka kubabaika na watu wenye mapato makubwa. Same sisi tunakutana na watu wengi wenye fedha nyingi, lakini hatutatariki na wao. Tunataka sisi ambao tunajiona kwamba pato langu hili naweza kufanya nini, sisi ndo tunawataka. Sawa eh? Yes. So hilo kwangu lilikuwa ni la kunifurahisha sana. Mama alisema pale alikuwa anajifikirisha nini watoto wake watajivunia, lakini pia alikuwa na plani ya kuanzisha chochote anachokifanya awashirikishe watoto wake. Ninakumbuka jana juzi tulipokea ugeni. Wakati ule ugeni unakuja ofisini, mtu mmoja ambaye anakaa kwenye conference hall akanitext. Akaniambia tu, alianza kuingia kijana. Kwa akanitext tu, GM, huyu kama sio anataka ajira, sijui. Kwa hiyo na mimi nika forward ile message kwa MD. Akaniambia don't worry. Kumbe ile kijana alianza kuingia, lakini muhitaji wa elimu hakuwa kijana. Muhitaji wa elimu juu ya investment alikuwa baba yake ambaye ameshastaafu. So baada ya muda ndo tunashangaa baba yake anafika. Kwa hiyo ikabidi waelekezwe katika ofisi ya MD. Surprisingly, kijana akawa aka benefit, yani alinufaika vingi kwa sababu aliona umuhimu wa vile baba alivyomchukua. Wakati baba anamchukua kumleta ofisini, hakuwa anafahamu kama angeweza kubenefit kama vile ambavyo ametoka. Lakini pia yule mzee akafurahi na nadhani atakuwa mwekezaji wetu mwaka huu kabla mwaka huu kuisha. Of which ni chachu ambayo imemfanya yule kijana naye kutuambia nachoenda kufanya kazi na mimi nitakuja kufanya kama baba alichokifanya. Ni matokeo ya nini? Mzazi kumchukua mtoto kwenda naye, tunazungumza hivi, anaona how they negotiate na MD, deals zinakuwa closed vipi, ana benefit, anajifunza. Kuna mwekezaji mmoja ambaye alifika ofisini kwangu, yeye alitaka tu kufahamu elimu ya uwekezaji baada ya baba yake kumruhusu kwa mara ya kwanza kupitia portfolio ya mapato yake. Alivyokuwa anamuona baba yake ana magari mazuri, nyumba nzuri, akawa anaamini ni ile ajira ambayo anafanya kazi ndio inamyield kipato kikubwa. Surprisingly, babake alivyomruhusu kuangalia salary slips zake, lakini portfolio ya mapato yake, akashangaa kuona baba yake ana receive kiasi kikubwa cha hela kupitia ukulima anaofanya. Kwa ikawa chachu. Kwa wazazi, kuna muda unafika hatupasi kuwa wasiri sana kwa watoto wetu. Dunia inabadilika. Kwa hiyo tunavyozidi kuwa wasiri kwa watoto wetu, hatujui tu tunawapoteza. Watu wakija ofisini kwetu kuomba ajira, hatujawahi kumwomba mtu cheti chake. Na huko ndiko dunia inakoelekea. What we are looking is what skills do you have? What can you put into the society? La mwisho, uthubutu, kujaribu. Kaka ameongea kwamba kuna watu ambao wanamsupport na wakati ana approach kumsupport ni alikuwa katika mazingira ambayo hawezi akamtamanisha mtu aje amsupport. Mimi ni moja kati ya watu. Mimi ni moja kati ya vijana ambao niliandika barua ya kuacha kazi. Sehemu na wakati ananiambia hizi taarifa aliniambia sikulipi, nakuomba lakini sitokulipa hata shilingi 100. Lakini naacha kazi ambayo nilikuwa nalipwa zaidi ya 800,000 kila mwisho wa mwezi. Lakini hiyo kazi nilikuwa nafanya kazi bank, by the way. Ni kazi ambayo nafahamu mteja akiingia atataka bank statement. Akitaka bank statement, jina lako nani? Utanitajia jina lako Mr. Joseph Simba. Naomba tunaitaga hizi Labda vitambulisho, utanipa vitambulisho vyako, nitahakiki jina, nitaingiza, nita place to enter. By the way, kila kitu kipo kwenye system. Ita print kule na kupa bank statement yako, nagonga mihuri kila page na kuambia gharama ni 1900. Imeisha. Akija mteja mwingine nitajua huyu kama sio bank statement, atataka balance, kujua balance yake. Jina lako nani? Ataniambia, nitaingiza jina lake, nitampa karatasi kwa sababu balance ni confidential thing. Imeisha. That's the activity ambayo nitakiwa ninafanya. Kama ningeendelea kuwa huko, inamaanisha miaka yangu yote kwa sababu ya ajira. Lakini leo hii nipo sehemu ambayo huenda ikawa kweli silipi hata shilingi 100, lakini inanipa exploration, inanipa kufikiri. Leo hii najipa chachu ya kufikiri na connect vipi na watu wa India kupata masoko ya parachichi. Ni kitu ambacho ningekuwa bank, ni kila kitu kilikuwa kishafumwa. I could never give myself such a challenge ya kufikiria nawezaje kutoboa katika challenge fulani. Leo hii nipo na timu ya kuongoza vijana wenzangu hao. Changamoto ni nyingi. If I don't read books, how can I give them advice? Kama sina muda wa kujifunza zaidi, nina nini cha kuwashawishi? Nina nini cha kuwaconvince waendelee ku keep on this dream? All this is the effort of kuthubutu. Leo hii nimekuja na gari, nimetokea mlango wa kwanza pale. Ni kitu ambacho ningekuwa benki, ningekuwa huenda kwenye buti kule, kwa sababu nilikuwa customer service officer. You see, all this is benefits ya kuthubutu. Kwa hufahamu katika kuthubutu kwako ni wapi kutakupelekea. Kwa hupaswi kuogopa kuthubutu katika maisha yako. Yangu ni hayo. Nashukuruni sana kwa kunisikiza. Nimesahau, kumbe.